Ndugu mpendwa, na kusema jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mimi ni mtumishi wa Mungu Ramazani Ulumwene. Lakini wakati nilikuwa ninasoma Biblia, nilipata habari za Yona. Na Yona, wakati Mungu anamwambia Yona uende Ninawi, Yona alijifanya ya kwamba yeye anajua sana. Yona akapenda apenye mission, lakini wakati alikuwa ndani ya meli, Biblia inasema ya kwamba palitokea upepo mkubwa sana. Na ile upepo wakati imetokea, Yona alienda akajificha, sababu alielewa ya kwamba ni yeye ndo anatuma asababisha ile upepo uwepo. Na wakati ekipaje ya bato walijaribu kutafuta suluhisho ni nini, wamemkuta Yona iko sehemu yake peke yake. Na wakati walimwambia Yona, Yona akasema ya kwamba ili hii bahari itulie, ni lazima mimi Yona mnichukue mnitupe ndani ya baharini. Na wakati wamemtupa baharini, Biblia inasema ya kwamba bahari ikatulia. Na wakati ameshuka kule akamezwa na samaki. Lakini mimi siko kule, ndugu yangu. Unajua, katika maisha yetu ya kiroho au katika maisha yetu ya kimwili pia tunatembea na wayona. Kuna kuwa project yako ambayo ulikuwa nayo, lakini ukaambia rafiki yako, na baada ya kuambia rafiki yako ile project, wakati uliisema tu, rafiki yako akamata ile project na akaenda iikalia, akaisemea maneno mabaya na project yako haikutimilika. Wakati ulikuwa unatayarisha ndoa, ukaambia kila mtu, lakini wakati unaona mambo yanaendelea kila siku na haribika na hujui, ni kwa sababu uliambia Yona mambo yako ya ndoa, uliambia Yona project yako, uliambia Yona juu ya ministere yako, na wakati uliwaambia mambo yako yote yakaharibika. Maana nataka nikuambie ya kwamba ndugu yangu, kama kuna jambo ambalo imefanywa kwa ajili ya maisha yako, ninaenda kuirudisha katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna kifungo ambacho wamekichukua na wakakufunga maisha yako ya ndoa, maisha yako ya kazi, maisha yako ya biashara, maisha yako ya huduma, ninaenda kuifungua katika jina la Yesu Kristo. Nina imani ya kwamba ndugu yangu Mungu ataenda kutendea mema. Kikubwa ni lazima umwamini Yesu, na Yesu anaweza yote. Yesu ana uwezo wa kurudisha. Yesu ana uwezo wa kubadilisha kilichokataliwa. Yesu ana uwezo wa kufanya kinakubalika. Asante sana ndugu yangu, damu ya Yesu inakupenda, na uache Yesu aingie maishani mwako na atengeneze kila kitu na afanye upya yale ambayo yote ilikuwa imekufa. Asante sana, ubarikiwe na Bwana.